Lakini mtashangiliwa pia na Mungu mtakapotimiza mapenzi yake, mtakapokuwa mnawatuma. Kwa hiyo ninawatuma kwa imani kubwa, ndugu zangu, kafanyeni kazi. Wananchi wamechoka na kuteseka. Najua mtakapokwenda kule mtapata majaribu mengi. Majaribu yatakayokuja mbele yenu yakashindwa kweli kweli na yakalegea. Wapo wafanyabiashara watakao wajaribu, wako wanasiasa watakao wajaribu na mengine mengi. Fedha nyingi za serikali zinaenda kwenye halmashauri, mabilioni ya fedha, kayasimamieni vizuri. Kuna fedha nyingi zitakuja za mfuko wa barabara, za road fund, kwa ajili ya kutengeneza miradi ya barabara. Msipokuwa waangalifu, mnaweza mkajikuta kila diwani ni contractor. Nataka niwaambie wakurugenzi, nimewateua mimi, mkisimamia maadili yenu hakuna atakayefukuzwa kazi. Wakakuchukie, lakini simamia maadili yako. Kasimamieni sheria, msijipendekeze kwa mtu, kwa sababu nataka niwahakikishe hakuna mtu aliyepenyeza jina lake likapita, na aliyejaribu hivyo jina lake lilipotea na la huyo aliyempendekeza. Ninataka mkafanye yale tunayotakiwa kuyafanya. Kuna fedha sasa hivi tunapeleka kwa ajili ya elimu bure katika maeneo yenu. Kila mwezi tunatenga zaidi ya bilioni 18.777. Wapo wakuu wa shule ambao wengine wameshaziona hizi ni nyingi sana, wengine wameshaanza kuzitumia vibaya. Lakini wapo pia wakuu wa shule ambao wameanza kuwa wanaandika orodha feki ya wanafunzi kwamba ni wengi kuliko ile idadi kusudi aongezewe hela za capitation. Haya ni majukumu yenu. Halmashauri zenu zitahusika katika kukusanya mapato. Pamekuwa na tabia ya baadhi ya wakurugenzi kuingia mikataba na wafanyabiashara wanaowafahamu wao, na wao ndio wanakuwa wakusanyaji wa mapato, na percentage kidogo ndio inaingia kwenye halmashauri, percentage kubwa zinabaki kwa hao waliowaamini, na baadaye wanashare. Sina uhakika kwa utaalamu wenu kama mtashindwa kukusanya mapato kwenye halmashauri zenu. Katibu mkuu wa Wizara ya Fedha yuko hapa. Tuna EFD za kutosha. Haiwezekani serikali tunawahamasisha wafanyabiashara wawe na EFD halafu vyombo vya serikali havina EFD. Tena kwa vile waziri katibu mkuu wa Wizara ya Fedha huko hapa, nataka hata kwenye wizara makatibu wakuu wote wa wizara za takato mama muwagawanye EFD tena wiki hii, ili wakaanza kuzitumia katika maeneo yao ya kukusanya fedha. Haiwezekani tunahamasisha pawe na EFD Mfanyabiashara lazima awe na EFD. Sisi serikali hatukusanyi kwa kutumia EFD. Is a contradiction. Lazima tukatoe mifano. Kwa hiyo nitoe wito kwa ninyi wakurugenzi, ikiwezekana kwa kupitia Wizara ya Fedha pia muende na EFD mkiwa mnaenda kwenye halmashauri zenu, mkaanza kuzitumia katika kukusanya mapato kwenye halmashauri zenu. Ukiachia mtu atakuwa na risiti moja hapa, nyingine huku, hii ndio inaingia, hii ni ya pembeni. Ndio mtindo unaofanyika kwenye halmashauri nyingi, ndio mtindo unaofanyika hata wizara zetu. Kama tumeamua kwenda kwa electronic gadgets katika kukusanya mapato yetu, lazima twende hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wakurugenzi, kasimamieni mapato hayo. Lingine ambalo ninawaomba wakurugenzi, kaondoeni kero kwa wananchi wa maisha ya chini. Wananchi wa chini wanateswa na vikodi na vikero vya ajabu ajabu, na saa nyingine wananyanyaswa kweli. Unakuta milima mchicha wake akipeleka tu hata sokoni pale kuuza, anataka alipe kodi. Mbolea hukumsaidia, maji hukumsaidia ya kumwagilia, lakini unataka kodi. Mtu analima mpunga wake kwenye shamba, anauvuna, anataka upeleke nyumbani kwa ajili ya matumizi, anakutana na watu wa kumlipisha kodi. Wakati anaenda mwenyewe kwenye shamba analima mwenyewe, hukutafuta kodi. Akishavuna wewe umekaa tu barabarani, unatoka kule unataka kodi. Kodi hizi lazima ninyi mkazizuie. Tuliahidi kutoa kero kwa wananchi, hatukuahidi kutengeneza kero kwa wananchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu wamezungumza hapa. Mtakapoenda kwenye halmashauri zenu, kuna maofisa ambao wako chini yenu, kuna idara ambazo ziko chini yenu, lakini kuna nafasi ambazo mtaziteua ninyi kwa mamlaka mlionayo kwa mujibu wa sheria namba 7. Watendaji wa kata wote ninyi ndio mna wajibu nao, na actually mna power ya kufire na kuhire. Wako watendaji wa kata kule ambao ni miungu mtu, wanachonganisha wananchi na serikali. Katumieni madaraka mlionayo ya kikatiba kuwaondoa kazini. Nataka ninyi mkawe mitume wazuri kule mwendako kwa niaba ya serikali hii. Imani huzaa imani. Imani tuliyoionyesha kwenu, tukawachagua miongoni mwa watu milioni 50, ikawe reflected kule mtakapokwenda kufanya kazi. Lakini ni ukweli pia, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sikuwajua hata sura zenu, lakini kwa jinsi ninavyoona sura zilivyo hapa, kweli mtakwenda kufanya kazi nzuri sana. Ukiangalia tu uso unajua hawa ndio wenyewe. Nina imani kubwa ilani ya uchaguzi ya chama chetu mtakwenda kuitekeleza. Huwezi ukapelekwa madarakani na wananchi Kwa kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio wananchi wamesema waipime katika kipindi cha miaka 5, nikachagua kwa kubabaisha kwa mtu ambaye naamini hawezi akatekeleza ilani hii. Kwa hiyo elimu yenu, elimu zenu, sura zenu na roho anavyonigusa kwenye moyo, ninaamini mtakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sitaki ifike siku moja niumie kwamba nilifanya makosa. Sitaki siku moja nijute kwamba kwa nini nilimweka huyu. Nitaumia sana. Nawaeleza ndugu zangu, nitaumia sana. Nimewaacha wengi, nimewachagua ninyi. Na nilimuomba sana Mwenyezi Mungu kwamba nisije nikamwonea mtu, lakini pia nisije nikampendelea mtu. Kwa dhamira hiyo hiyo, mimi naamini Mungu ametusaidia na wasaidizi wangu tumewachagua ninyi. Katekelezeni wajibu wenu. Kaanzisheni mipango ya maendeleo katika wilaya zenu na katika halmashauri zenu. Mkazijue kero zinazowagusa wananchi wa maeneo yenu.